Hawa wananichezea, najua mimi ni nani. Hii ni madharau, hii ni madharau. Natuma mtu leo hii najua mimi ni nani. Atanijua leo, atanijua mimi ni nani.
Nilikwambia utajua mimi ni nani. Ngoja uone.
Tafadhali naomba unisamehe.
Ulikuwa unakimbia unaenda wapi?
Naomba unisamehe haki.
Mimi hakuna mtu anaweza nikimbia.
Mganga, haki nimejaribu kutafuta hata sijapata. Tafadhali naomba unisamehe.
Unakumbuka chenye nilikutuma ama ulisahau?
Mganga, nakumbuka ulinituma magoti ya nyoka na mkojo wa siafu, lakini ni ngumu kupata. Nimeshindwa kupata hiyo mganga. Pole.
Lazima utafute. Kuja hapa nikuonyeshe, usiogope. Kuja, kuja hapa. Sasa unaona hii moto?
Eh,
Ukinisumbua sasa ndio nitakuja kukutupa.
hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Wacha maswali. Ukinisumbua hapa ndio nitakuja kukutupa.
Mganga, hapa ni wapi? Mbona sielewi? Umenileta wapi?
Unaona sasa? Enda ujaribu mara ya pili.
Mganga, si usiniache hapa. Unirudishe kule umenitoa. Nitajaribu kutafuta.
Nikurudishe?
Nirudishe kule umenitoa.
Nitakupea muda. Nasikia?
Ndio mganga.
Kumbe ulikuwa hapa bwana, nimekuangalia angalia sikuoni.
Ma nimekungojea sana bwana.
Kumbe nimekuja kujificha hapa hivi.
Nimekungojea tu sana.
Ah, sasa bosi umeniita, sijui ulikuwa unasema aje, nilikuwa kazi hapo hivyo, umenistua hata sijamalizia kazi.
Eh. Hujamaliza.
Sijamaliza.
Sawa, mi kuna shida fulani hapa inanifuata.
Ah, bosi takuwaje na shida na mimi ndio mfanyakazi wako, ukisema shida nitapata hata pesa kweli?
Tulia. Nimenunua shamba, vitu zinanisumbua. Saa sijui ni majini, sijui ni shetani, sijui ni kitu gani.
Sasa sitakusumbuaje kwa shamba yako?
Saa hadi mi natafuta vile naweza saidika. Saa unaweza kuwa unajua mganga fulani ama hivi nisaidike.
Nataka kwenda kwa mganga?
Saa nifanye nini? Na shamba ni yangu, nateseka, nishanunua.
Aha. Kuna mmoja anajua. Tuwe ni bosi wangu, tabiri tu nikupeleke.
Ukinipeleka nitakuwa nimesaidika sana.
Sasa sitaki uhangaike hivi na wewe ni bosi wangu.
Hadi mshahara nitakuongezea. Nitakuongezea mshahara mtu wangu. Eh, nitakuongezea.
Sasa bosi, tuende ni huko.
Eh.
There are two ways before me, only one is the right way. There are two ways before me, only one is the right way. Kedu ụzọ m ga-eso? Kedu ụzọ m ga-eso? Chukwu Olisa nke bi n'igwe, ya gosi onyinye ụzọ. Kedu ụzọ m
We, kuna watu hapo wananikasirisha.
Mambo. Unagombana nini?
Ngoja, hawa watu wanataka kunipea pressure.
Ya nini sasa?
Nimepata wanafyeka shamba yangu.
Ah, so kuuza si nilisikia tuliuza shamba.
Mimi sijaiuza shamba yangu. Na sijaiuza hii shamba. Hii shamba ni yangu.
Mimi nilisikia tuliuza shamba, uliuzia kuna mwanaume mwingine hivi.
Niliuzia nani? Huyo mwanaume mgani?
Si nilisikia tuliuzia Jose.
Jose?
Eh, kuna kijana ni kijana hajazeeka sana, ni mwembamba hivi lakini ako na pesa.
Lakini sasa mimi ukiniangalia unaweza usha hiyo shamba yangu?
Si mimi nilisikia hivyo dada yangu.
Kumbe watu wanauza shamba kwa jina langu na shamba yangu.
Na sasa unaenda huku unaenda wapi?
Ngoja, niko nawaonyesha leo.
Unaenda wapi?
Acha nitawaonyesha hawa.
Unajua wewe ni mtu wa kanisa bwana.
Si kubaya, mimi ni wa kanisa.
Si tuende tu chachi waombee tu mambo ishe hivyo.
Niwaombee?
Mm.
Sawa, nitawaombea lakini ngoja kwanza niwaonyeshe.
Sasa utawaonyesha na nini? Si ni Mungu ndio anavaa waonyeshe.
Naenda kwa kwanza, ngoja niende kwa mganga.
Na unaenda wapi?
Saa zingine unawekanga hivi Mungu kando. Hata kama umetoka kwa kanisa unadili na watu hapa, baadaye unafaa hiyo suti ya Mungu. Utani
Sasa unaenda kwa mganga ni vile chachi unaendanga tu unajisifu hapo surely.
umesema nimeuza shamba na sijauza. Ngoja.
Si ni pia mimi naongea tu kitu yenye nilisikia.
Sasa umesema niende kwa kanisa. Ngoja kwanza niende kwa mganga.
Enda kwa kanisa tu waombe. Enda kwa kanisa tu waombee tu mambo iishe. Hiyo shamba watakuachia tu.
Kwanza nifuate unipeleke kwa mganga, kuja unipeleke.
Eh.
Sasa mimi niende.
Sasa huyu badala aende church anaenda kwa mganga. Eh, Wakristo wa siku hizi nao jameni. Hivi anaendanga church anajifanya tu ati ameokoka au Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kumbe anaendanga tu kwa waganga. Huyu naye tunafaa tu tumchunguze tu mara mbili. Sasa pia mimi niendelee na shughuli zangu, acha tu niendelee.
There are two ways before me, only one is the right way.
Hello. Umefika wapi? Ah, niko hapa, ukuje. Sawa, utanipata huku nimekaa. Sawa.
There are two ways before me, only one is the right way. Kedu ụzọ m ga-eso?
Mfanyakazi wako.
Kedu ụzọ m ga-eso?
Kwani bosi wangu angalie. Unaona?
Chukwu Olisa nke bi n'igwe, ya gosi onyinye ụzọ.
Usikuwa na stress, mimi ni mfanyakazi wako. Kwani niko hapa.
Kedu ụzọ m ga-eso? Kedu ụzọ m ga-eso? Ọkwa ka ọ dị mma ka mụ na-eje, ka ọ dị mma ka mụ na-eje.
Sio na wasiwasi. Hapa mimi napatafuta sana.
Ya gosi nwa gị ụzọ.
Yako busy bwana.
Kedu ụzọ?
Na shida ingine hapa inanipeleka mbio.
Kwa sababu kuna stress shida.
Niko na stress.
Kwani shida ni nini?
We, rafiki yangu, mimi ile shamba ya huko juu. Sasa mimi nilikuwa nimeenda huko kutembea matembezi. Sasa nikapata watu wengine wanafyeka, kuwauliza wakanijibu vibaya, nikaamua kwenda kwa mganga. Sasa mganga akanitupa magoti ya nyoka na mkojo wa siafu. Nimeshindwa kupata. Sasa ananiwinda, anasema anataka kuniua. Rafiki yangu, utanisaidia aje?
We, rafiki yangu, yaani mmeshinda tu kutumikia Mungu hadi mnaenda kwa mganga. Unafanya agano na mganga. Mi kitu yenye naweza kusaidia ni maombi. Siwezi nikakuelekeza mahali pengine. Kama utakubali nitakupeleka kwa pasta yangu akusaidie na ukuwe na imani kwanza. Hiyo tu ndio kitu yenye naweza kusaidia nayo.
Nakubali nilifanya makosa. Sasa nimeamua kumtumikia Mungu. Unisaidie tu rafiki yangu, ndio hata niweze tu nitoke kwa hii shida. Sasa nimeona Mungu anaweza yote. Nimeamua kumtumikia Mungu. Pigia pasta simu akuje anisaidie.
Wacha tu nampigia tu saa hii.
Unataka nani ako na shida? Ni wewe ama ni huyu? Eh, ama ni huyu?
Ni huyo, ni huyo.
Sawa, potea, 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 potea. Ah, potea.
Boss, boss, tuseme mbele. Sasa tu hapo tunakuja, sawa? Akuja tu hapa.
Kuja kinyuma nyuma. Kuja kinyuma nyuma. Kuja, kuja. Ah, kaa chini, kaa hapa. Eleza hiyo shida. Kaa hapo.
Saa nimekuwa na shamba, nimekwambia inaletea shida sana. Pia kuna wafanyikazi walikuwa wanafanya hapo hawayuko. Nilikuwa na bibi ashanitoroka. Pia shamba sitaki kupoteza, ndio maana tu nimekuja, nisaidie tu.
Sasa itafanya hivi. Itabidi tuende huko kwenye shamba saa hii saa hii. Eh, saa hii saa hii. Leta mkono yako.
Only one is the right way. There are two ways before
Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Nauliza uko wapi? Ni Mama Marina.
Niko mbali kidogo. Unasemaje?
Kuna rafiki yangu nilikuwa nataka umsaidie.
Kwa kwanza usaidizi.
Na penye amelemewa, kama inawezekana tumsaidie tu leo.
Ah, sawa, itakuwa haja wapi? Eh?
Aya, si nitakupea direction ya mwenyewe, nitapeana namba yako akupea direction.
Sikuelewi kabisa. Unasemaje?
Natamani tu nini umsaidie. Sasa si nampea namba yako akupea direction ukuje tu saa hii tafadhali. Hata kama ni fare tutakutumia.
Oh, kuja nimsaidie, sawa basi, ni sawa.
Sijali.
Mko wapi? Nikuje mpaka wapi?
Ni huku tu mahali naishi.
Oh, hata nikuje sasa hivi.
Aya, kuja tu saa hii basi, nakupea fare ya kuja.
Sawa sawa, mimi ndio huyo.
Aya.
Yesu unaweza, Baba unaweza.
Sasa tungoje pasta akuje na akikuombea next time usirudi kwa mganga.
Hata siwezi rudi.
Usirudi kwa mganga. Ukirudi kwa mganga mimi urafiki inaisha.
Ni pasta.
Eh.
Amen. Unaendeleaje?
Tuko salama, lakini si sana, si sana.
Yeah. Mm. Mm.
Huyu ndio dada mwenye nilikuwa nataka umsaidie.
Oh, huyo.
Ako na shida, yeye mwenyewe atakuelezea, siwezi nikaingilia sana.
Mm. Dada Bareo.
Nzuri.
Ya, shida ni nini?
Pasta, mimi niko na shida.
Mm.
Hii shida nataka tuimalize leo.
Mm. Mm.
Hii shamba yangu hii ni siku moja niliamka asubuhi nikapata watu wanafyeka fyeka.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa vile walikuwa wanafyeka,
Mm.
nikawauliza mbona mnafyeka? Sasa vile nilipata wanafyeka, nikaanza kuwauliza mbona wanafyeka.
Mm.
Hapo wakaanza kuniishia maneno, mi nikaamua nikaenda kwa mganga.
Mm.
Mganga akanipea masharti nimepelekee magoti ya nyoka na mkojo wa siafu.
Mm. Mhm. Wa.
Sasa tangu hiyo siku ameshinda kuniwinda huyu mganga.
Mm. Anakuinda.
Eh, ananiwinda.
Wa.
Mara nikienda huku nampata hapa, nikienda hivi nampata hapa.
Mm. Mm.
Singine anaweza kuja kama nyoka.
Mm.
Sasa mimi ananipea masharti makubwa, atanitupa kwa moto. Sasa nimeshindwa vile nitafanya.
Mhm.
Basi kwa sasa naomba unisaidie.
Ah, ha. Nguvu za giza ni mbaya sana. Wewe unaona mtu anakutuma makoti ya nyoka na makojoo ya siafu. Wewe umaiona vitu kama hizo kweli?
Hakuna.
Sio ni shetani?
Eh.
Ah.
Kisha nikaboeka hii walikanitukana, nikaamua tu
Mm. Ah, hiyo ni mbaya sana.
naomba tu usaidizi.
Okay. Tutaenda kwa nini kwa hiyo shamba? Ah, tuone vile kuko. Sawa? Haya. Leta mkono wako. Baba, nasema asante kwa wakati huu. Asante kuwa umeniwezesha kukutana na huyu mtoto wako Bwana. Asante kuwa umekuwa na mimi Bwana, na umekuwa na yeye, umemlinda ingawa amepita mengi kufika anifikie Bwana. Nasema asante maana umempea uhai. Baba, saa hii ninakuomba, ninapokuwa niko hapa tunaandaa kwa ajili ya kuondoa nguvu za mashetani, nguvu za majini zinazokuja kumsumbua katika shamba lake Bwana, na wale ambao wote wanakuja kuandama biashara zake Bwana. Baba, naisimamisha katika jina la Yesu. Simamisha yote Bwana, katika jina la Yesu nimeomba tena kuamini.
Amen.
Anatosha. Nataka tuende pale kwa shamba tuone ni nini iko huko, sawa? Haya, tuende.
Ahaha. Shamba ndio hii. Nenda shamba. Ndio. Ah.
Eh.
Hii sasa hii tunaiweka hii dawa. Hata hiyo kuja hapa tena. Unasikia?
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Hii unasikia? Inafukuza kila kitu. Hadi hao wenye unasema majini inafukuza.
Hawa watu wananichezea hawa, wananichezea. Najua mimi ni nani. Acha waone, acha waone, wananichezea. Naleta mtu mwingine kwa hii shamba, wote wataona. Unafanya nini kwa shamba yangu?
Nani?
Hii shamba mimi ndio ninalinda. Unafanya nini?
Nani eh?
Unafanya nini?
Eh, unanijua eh?
Ati nakujua.
Unanijua?
Mimi nakujua sana.
Unanijua eh?
Wewe kijana mdogo sana.
Mimi si wangi woga, acha nikuambie.
Acha tuone.
Mimi siwezi kuogopa.
Utanijua mimi ni nani?
Utafanya nini?
Nilimwambia mimi ndio kusema hii shamba mimi ndio naichunga, kuna mtu mwingine anafaa kukuja hapa. Wacha nione nani mwingine atakuja hapa, watajua mimi ni nani. Kishasema nimesema.
There are two ways before me, only one is the right way.
Sasa
There are two ways before me, only one is the right way. Kedu ụzọ m ga-eso? Kedu ụzọ m ga-eso? Chukwu Olisa nke bi n'igwe, ya gosi onyinye ụzọ. Kedu ụzọ m ga-eso? Kedu ụzọ m ga-eso? Ọkwa ka ọ dị
Nyinyi ni akina nani?
Unafanya nini hapa?
Mimi ndio mwenye hii shamba.
Wewe ndio mwenye hii shamba ama ni huyu?
Yeah. Mimi ndio nachungaga hii shamba. Wewe ni nani?
Nakukomesha katika jina la Yesu.
Amen.
Ati unakomesha?
Nakukomesha katika jina la Yesu.
Amen.
Nakukomesha katika jina la Yesu.
Unakomesha nini?
Amen.
Unakomesha nini?
Nakukomesha katika jina la Yesu.
Amen.
Unakomesha nini?
Ways before me, only one is the right way. There are two ways before me, only one is the ọ dị mma ka mụ na-eje, ya gosi nwa gị ụzọ.
Asante Yesu. Baba, yote unaweza yote Bwana. Hakuna aliye juu kuliko wewe Bwana. Nguvu zote zinatoka kwako Bwana. Kila kitu kinatoka kwako Bwana.
Kedu ụzọ m ga-eso?
Asante Yesu, maana ushatenda.
Ọkwa ka ọ dị mma ka mụ na-eje, ọ dị mma ka mụ na-eje, ya gosi nwa gị ụzọ.
Asante kuondoa mambo ambayo yamesimama mbele yetu. Asante ya kuondoa vizuizi vya mwovu shetani ambayo vimesimama mbele yetu. Baba, ondoa sasa, ondoa Baba, ondoa, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa Yesu,
Gosi m ụzọ Gosi m ụzọ m